Mpenzi mtazamaji wa Top Zero TV, nimekutana tena na Sheikh Mkumba kujadili yale yanayoendelea sasa hivi. Kikubwa zaidi, jambo lilokuwa kubwa Tanzania ni kampeni zimeruhusiwa rasmi na Tume ya Uchaguzi, lakini pia Chama cha Mapinduzi wameweka. Lakini ukiachana na hivyo, moja kati ya mwanachama wa CCM Mheshimiwa Polepole na ameibuka akisema, akiwataja watu waliohusika na kifo cha Magufuli au akiwagisi, lakini pia aliweza kumjibu hoja rais mstaafu Kikwete, hela za corona na mambo mengi ya sheria za mgombea mpya kujiunga na kupewa kiti kuongoza CCM kama mgombea rais. Mkumba, asalamu alaykum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Sasa namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema.
Naam, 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 naam.
Bwana Sheikh Mkumba, jambo kubwa ni kwamba mmoja kati ya mtu alikuwa ni mwanachama wa CCM, Mheshimiwa Polepole alikuwa pia ni katibu mkuu wa uenezi CCM, ameamua kuzindua mambo ambayo hayaonekani ndani ya CCM. Wewe unasemaje? Na wengine akifikia hatua mpaka anasema watu fulani ndio wamehusika na kifo cha Mheshimiwa hayati Magufuli, lakini pia akimuhusisha Kikwete pamoja na tajiri Rostam Aziz kwamba ananyonya sana uchumi wa serikali pamoja na wa nchi. Wewe unasemaje?
Hey. Haya mambo huwa tunasema kwamba siku zote kuna mtoto mwenye hekima na mtoto aliyekosa hekima. Hata Biblia inatuambia na kwenye kitabu cha Mithali inasema kwamba mwana mwenye hekima umfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo tu kwa mamaye. Sasa hii ni Biblia, sio maneno yangu, ni Biblia, ni maneno yanayopatikana kwenye kitabu cha Mithali. Kwa hivyo haya maneno ukiyadadavua, ukiyatazama kwa juu juu unaweza kuona ni madogo mno, lakini ukiyadadavua kwa undani ni maneno makubwa, ni maneno mazito mno. Ikiwa mpaka Mungu anazungumza hivi, maanake pana uzito mkubwa kwenye haya maneno. Sasa tukirejea kwa Polepole, Polepole ni mtu ambaye amekuzwa na Chama cha Mapinduzi. Ndicho kilichompa madaraka yote ambayo alikuwa nayo, kama nilivyosema, alikuwa na nafasi hiyo ambayo umeizungumza, lakini bado kiserikali alipewa nafasi nyingi mno, nafasi kubwa ambazo amepewa na kuzitumikia. Sasa ikifika hatua leo anasimama hadharani na kuwasema wale wazazi wake waliomkuza, kumlea na kumpa madaraka, tunarudi kwenye hiki kitabu cha Mithali kwamba mwana mwenye hekima umfurahisha babaye, lakini mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa kitu ambacho anakwenda kufanya Polepole kwa namna moja ama nyingine, sijui anatafuta nini, lakini kama yeye alikuwa anajua kwamba kifo cha Magufuli kimesababishwa na watu hawa aliyowataja na analijua hili, alikuwa wapi muda wote kujitokeza kulizungumza hili? Kwa nini leo huu muda wote toka kifo kimetokea takriban miaka kadhaa sasa imepita, kwa nini asitoke hadharani na kusema kwamba aliyekufa hakufa tu kwa kifo cha kawaida, bali kifo chake kimetengenezwa? Kwa hapa kuna namna, yawezekana kuna jambo ambalo anakwenda kulitafuta, lakini tuseme tu kama anatafuta chokochoko, labda kuibua hisia za watu ama kutengeneza chuki baina ya viongozi na raia, au kutengeneza chuki baina ya familia ya marehemu na viongozi waliopo madarakani au waliostaafu kwa kuwataja kwamba wao wamesababisha kifo chake. Hizi kama anatafuta chokochoko kulitengenezea taifa uadui na kwenda kupotosha maadili yaliyopo ni jambo gumu sana. Kwa hivyo yeye labda tu mimi nimshauri, kama kuna jambo analihitaji ama kuna kitu anataka kufanya, basi ni bora afunguke moja kwa moja, tujue lengo lake nini katika taifa hili. Lakini tumwambie tu kwamba bado taifa letu ni taifa la amani. Hatuwezi kushawishika kwa maneno yasiyokuwa na mashiko, kwa maneno yasiyokuwa na mvuto wa namna yoyote. Tunachohitaji kuona ni uhalisia, amani ya nchi yetu inatawala na nchi yetu inakwenda. Hili ndio jambo bora, kwa sababu kama haya yanazungumza angekuwa na uhalisia wowote, sifikiri Kama kusingekuwa na kesi yoyote mahakamani sasa inayohusiana na mambo haya. Kwa hivyo jambo la msingi ni vyema Polepole akawa na adabu, akawa na heshima kwa viongozi wake hawa wote aliowataja, hususani Mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mtu mzima na ameshaliongoza taifa hili, ana heshima zake. Sasa unapokwenda kumuondoshea heshima yake hadharani kwa sababu zako tu, ama za kutaka labda umaarufu ama za kutafuta labda uonekane kwamba wewe ndio Polepole, hili ni tatizo. Hili ni tatizo, na mimi nina imani kwa sababu wazee wetu wana busara, hawawezi kumchukulia kama yeye mwenyewe anavyojiona au kama watu wengine wanavyotaka. Lakini mimi nina imani kwamba haya ambayo anayafanya si mambo mazuri na wala sio busara kwake. Kama ameamua kustaafu itakuwa atulie, astaafu kwa uzuri ili na yeye aendelee kula keki ya taifa. Lakini kama anakwenda kuimwagia mchanga keki ya taifa kwa kuona kwamba wengine wanapata, ili kwa kweli haendi sawa sawa. Tumuombe tu kwa nia njema, kwa maslahi ya taifa letu, awe na adabu kwa viongozi wake. Hii ndio jambo kubwa.
Hii ndio jambo kubwa.
Naam.
Unafikiri kwa nini anafanya yote haya? Kwa sababu moja kati ya komenti nyingi wanasema anatumika na watu ambao wasiojulikana, lakini mwenyewe anakana, anakwambia yupo kwenye kutetea maslahi ya Watanzania. Kwenye kauli hizi mbili unasemaje?
Mimi nitaunga mkono hii kauli ya kwanza ya kutumika. Hii naiunga mkono pasi na shaka, kwa sababu kama angekuwa hatumiki muda wote alikuwa wapi? Magufuli kafa leo, Magufuli kafa jana, Magufuli kafa mwaka huu. Miaka kadhaa imekatika tangu Magufuli afe. Kama alikuwa analizungumza hili kwa maslahi ya Watanzania kama anavyodai, kwa nini asilizungumze tangia mwanzo? Kwa nini leo? Bila shaka naungana mkono na wanaosema anatumika, na ni ukweli kwa kauli hizi, bila shaka atakuwa anatumika. Nani wanaomtumia? Yeye ndo anajua, lakini na imani wanaomtumia wanatafuta chokochoko katika nchi yetu. Wametafuta sababu nyingi zimekosekana, kwa wameona labda kumtumia yeye wanaweza kufanikiwa. Na hii yote ni njaa. Mimi niweke wazi tu, unajua njaa ina mahara pake. Kawaida ya njaa mahara pake ambapo Mungu ameiandaa iwepo ni tumboni. Tumbo ndio nyumba sahihi na makazi sahihi ya njaa. Lakini ukiitoa njaa tumboni na ukaipeleka kichwani, lazima ikuchanganye, kwa sababu umeitoa mahala pake na kuiweka mahala sio pa kwake. Kwa lazima utachanganyikiwa. Na kuchanganyikiwa kwake ndio huko sasa utatumika, utatumiwa, utakwenda kupotosha jamii, utakwenda kuharibu utu wa watu kwa sababu ya tamaa na njaa zako. Kwa hiyo wanaomtumia bila shaka yeye na maslahi nao. Kwa hiyo ni vyema akatazama maslahi ya taifa na sio maslahi yake binafsi. Ni kweli naunga mkono hoja ya kuwa anatumika, ili halina shaka. Lakini swala la kutetea maslahi ya Watanzania halipo. Kama kweli anatetea maslahi ya Watanzania, ameshakuwa balozi yeye, sawa, anaiwakilisha nchi katika nchi ya Cuba. Amewatetea nini? Amewasaidia nini hao Watanzania? Ndo kwanza nimemsikia tu akisema juzi katika maelezo yake nilipata kuona clip moja anasema kwamba kule Cuba sijui mtungi wa gesi wa kilo 20, kilo 20 sio kilo 15 ni shilingi 2000 ya Kitanzania. Sasa yeye kaliona, kisha akamalizia akasema kule Cuba hawana gesi, hawana nini, lakini wanafanya hivyo. Sasa angekuwa kweli anahitaji kuwasaidia Watanzania, kwa nini asiichukue ile mbinu ya Wacuba iliyowafanya wawauzie watu mtungi wa gesi shilingi 2000 ya Kitanzania, akaileta kwetu Watanzania, nasi badala ya kununua mtungi wa gesi 23,000, 22, 24 tukanunua kwa hiyo shilingi 2000 au chini ya 2000, kwa sababu tunavuna wenyewe gesi Tanzania. Alishindwaje kulifanya hili? Kwa lengo lake ni kuwasaidia Watanzania, badala yake anakuja kuwachochea Watanzania kwamba viongozi wa nchi wamemuua kiongozi mwenzao. Huu ni uchochezi na haya ni maneno ya kifedhuri, hayakubaliki kwa mtu mwenye akili sawa sawa. Kwa lengo sio kuwasaidia Tanzania, lengo sio kuwasaidia Watanzania, bali lengo lake ni kuwapotosha Watanzania na kuwagombanisha Watanzania na viongozi wao. Lakini nimwambie tu kwa Watanzania wenye weledi, Watanzania wenye akili sawa sawa, maneno yake hayatoweza kuwachonganisha baina ya Watanzania na viongozi wao. Tunawapenda viongozi wetu, tunaipenda nchi yetu na pia tunaipenda amani ya nchi yetu.
Na baada ya swala la Polepole tutoke sasa, tuje kwa mgombea urais kwa kupitia Dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Namzungumzia Daktari Rais Samia Suluhu, amepewa tena tiketi nyingine ya kuwakilisha chama chake na taifa kuipeperusha. Uzinduzi wake umeonekana pale Kawe, sera zake zimesikika na zimeeleweka na wanakawe. Amefika pale Morogoro, ameenda Ngerengere, Gairo, mpaka Chamwino. Hii leo mpaka tunavyozungumza yuko Dodoma. Unasemaje kwa sera za Chama cha Mapinduzi kwa kupitia rais wake ambaye mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan?
Asante. Mimi katika hili nizungumze ukweli kabisa kutoka moyoni.
Ndio.
Watanzania, nairudia hii kauli, Watanzania pasi na kujali dini zetu, tumuombe dua sana mama huyu aweze kufanikiwa kupata urais, aweze kushinda kwa kishindo, kwa sababu yawezekana ukaona kwamba kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, wapo wanaona anafaa, wapo wanaona hafai, lakini mimi niseme kwa hakika tunakwenda kupata rais bora, na tunakwenda kupata rais bora sio kwetu sisi kama Waislamu, hapana. Tunakwenda kupata rais bora kwa Watanzania wote, kwa sababu anakwenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasi na kujali itikadi za dini zetu. Sisi Waislamu, wasiokuwa na dini na wenye dini kinyume na Uislamu, twende tukamwombe dua aweze kushinda, na nina imani na haya nayatamka hadharani, anakwenda kushinda kwa kishindo na mpaka malaika wema, malaika wema. Narudia tena, huyu mama ikifika Oktoba 29 hiyo, si binadamu peke yetu tunakwenda kutiki, watakwenda kutiki mpaka malaika wema. Kwa nini nayazungumza haya? Ni kwa sababu nimefuatilia uzinduzi wa kampeni zake pale pale Kawe. Tuachane na ahadi zote ambazo ameahidi, nyingi nzuri, hakuna ahadi mbaya ambayo ameitoa, na nina imani kwamba kwa sababu mama ana nia ya dhati anakwenda kutekeleza hizo ahadi zake. Moja ya ahadi ambayo imenigusa kwa dhati, na sio mimi tu, na imani kwamba itakuwa imemgusa kila Mtanzania, ni pale alipozungumza anakwenda kukomesha, anakwenda kuondoa ile habari ya mtu kudaiwa maiti yake hospitali. Hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lilikuwa linawakera wengi, si Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, hususan watu masikini. Mtu ameuguza mgonjwa wake kwa hali ngumu, pengine anatoka Kibamba ama anatoka Mbezi, nauli ya kwenda Muhimbili hana, atakwenda kwa mguu mpaka anafika Muhimbili kuuguza mgonjwa wake, atatoka Muhimbili kwa mguu kurudi nyumbani kwake kupumzika baada ya kumuuguza mgonjwa wake. Mungu anapitisha rehema zake, maana kifo ni rehema za Mungu, eh? Anapitisha rehema zake, mgonjwa wake anakufa. Maiti yako hupati mpaka ulipe deni unaodaiwa kama milioni 2, milioni 3, 5, hupewi maiti mpaka ulipe. Maana yake unakwenda kuinunua maiti yako. Maiti unanunua bila ya kulipa, hupewi maiti yako. Maana yake kwa mtu mnyonge asiyekuwa na uwezo umemwongezea msiba wa pili. Kwanza kuondokewa na mpendwa wake, lakini pili huu mzigo wa gharama unaokwenda kumtwisha ambapo yeye hana uwezo wa kulipa. Mama ameliona hili, anasema kwamba anakwenda kulikomesha. Maana yake maiti yani mgonjwa akishakuwa maiti, nitakosea kusema maiti akifa, maiti hafi. Ehe, anayekufa aliyekuwa hai. Kwa hiyo mgonjwa wako atakapokufa, maiti yako utapewa hata kama unadaiwa milioni 10. Hili ni jambo jema, na kwa ujema wa jambo hili ndio maana nasema hata malaika wema watakwenda kumpigia kura mama huyu kwa sababu tu ya kwenda kutekeleza jambo bora hili. Atakuwa amewasaidia wanyonge wengi, atakuwa amewasaidia masikini wengi, atakuwa amewasaidia watu wengi wasiojiweza, kwa sababu huu ulikuwa ni mzigo mkubwa sana katika vitu ambavyo vilikuwa vinaelekea. Na niliwahi kusema kwamba serikali inatupeleka wapi? Leo maiti zetu tunanunua tena kwa gharama kubwa ambayo wewe huna. Inafika mara sisi Waislamu tumeambiwa mmoja wenu akifa basi lifanywe haraka azikwe, lakini tunashindwa kutimiliza misingi ya Kiislamu kwa marehemu zetu kwa sababu hatuna pesa ya kununua maiti zetu. Utakuta unadaiwa milioni 3, 4, 5.
Familia yenu ya kimaskini, mtu kafa saa 4 asubuhi, saa 7 mtakuwa mzike ama saa 10, milioni 5 hamjapata mwezi kuzika, kesho hamjapata mwezi kuzika, wiki hamjapata hamwezi kuzika, mwezi hamjapata hamwezi kuzika. Maana yake tulikuwa tunakwenda kuiondosha sheria kabisa ya Kiislamu kumzika marehemu wetu mapema kwa sababu ya hili, lakini mama ameliona kwa hili. Nasema mama si mitano tena, hapana. Hata kama kuna ziada ya miaka mingine kuongezwa, aongezewe tu. Hili ni jambo kubwa mno, kubwa kuliko mambo yote, kubwa mno. Hayo mengine yote mimi naona madogo, lakini hili ni kubwa mno. Kwa jambo hili nina imani kabisa mama anakwenda kutupeleka pazuri na atupeleke kwenye nchi ya ahadi. Hatutonunua tena maiti zetu, tutakwenda kupewa maiti zetu, tutapanga utaratibu wetu wa mazishi kama dini zetu zinavyotaka. Mtu kafa saa 4, saa 7 zikwe, 6 zikwe, 5 zikwe, tutakwenda kufanya hivyo kwa sababu ukienda kudai maiti yako unapewa pasi na kulipa chochote. Hili nampongeza mama na nasema Mungu aweze kumbariki, aweze kufanikiwa kushinda na aende akatekeleze ahadi.
Aende akatekeleze ahadi hii. Shemkumba akizungumza maneno kama hayo. Shemkumba, una kitu gani cha kumalizia kwa namna watu wanavyomshambulia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Wengi sana wanamuataki. Unafikiri kwa nini na unampa ushauri gani Mheshimiwa Rais?
Niseme roho mbaya na chuki. Roho mbaya na chuki. Na mwisho wa roho mbaya na chuki ni mtu kwenda kuwa mchawi. Kwa hiyo hawa wote wanaomwataki mama, wanaomwataki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana roho mbaya na chuki, na mwisho wa siku watakuwa wachawi. Nimwambie mama asihadaike na maneno yanayosemwa na matusi yanayotukanwa. Waswahili husema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hakuna mwanadamu anayekwenda kupiga mawe kwenye michongoma. Watu wote wanapiga mawe kwenye machungwa, kwenye maembe na kwenye mitende, lengo wapate kula. Kwa haya ni maneno tu ya watu ambao wana roho mbaya, wana chuki na kutaka kumdhoofisha mama. Lakini mwambie mama asidhoofike na ajue kwamba haya ni maneno. Hata mtume alisemwa vibaya, lakini alisimama kwenye utume wake na alitenda uadilifu wake. Itakuwa yeye bwana kwa kusemwa vibaya mama, kutukanwa mama, Yesu wa kwanza. Mtume katukanwa mno. Tena sio kutukanwa, kapigwa mpaka mawe kwa sababu tu ya kutekeleza haki kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo na mama kwa sababu anakwenda kutekeleza haki kwa Watanzania, anakwenda kutenda mema kwa Watanzania, mengi yatamfika, mazuri na mabaya. Afumbe macho, asonge mbele. Kikubwa amtangulize Mungu mbele, atafanikiwa. Nasi tuko nyuma yake, hatuna uwezo, lakini tunamuombea dua. Tunamuombea dua ili Mwenyezi Mungu aweze kumuongoza na kumsimamisha akiwa hateteleki mahala pake na akayatenda yale kwa kile kipawa ambacho Mungu amemjalia.
Naam, ni maneno ya Shemkumba akimwambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu asiteteleke, asimame kwenye uadilifu. Ni kawaida mti wenye matunda kupiga mawe. Shemkumba, shukran sana.
Nakushukuru, asante sana.
Asante sana.
Asante.